Unaona fika wanaochuana hapa ni mtu wa nne na mtu wa tano, ambao hata wakishinda katika mchezo huu basi hawawezi kumfikia mtu wa tatu na mtu wa pili, hata mtu wa kwanza Istanbul Form.
Ni nafasi ambayo anaipata na inawapa bao la kuongoza kikosi cha KSIJ, bao ambalo limefungwa mapema kwelikweli katika kipindi cha kwanza na limeweza kuwanufaisha. Mlinda mlango yuko pale, lakini ameshindwa kufanya jambo lolote zaidi ya kutazama mpira ambao unakwenda katika kamba.
Waweza kusifu namna mpira ule ulivyopigwa, ukamkuta mshambuliaji akiwa ndani ya box, mlinzi akazembea, na alivyogeuka tu wakati goalkeeper akijaribu kuweza kwenda kutoa ile hatari, akaupiga ule mpira wa chini na kuingia kimiani na kuiandikia KSIJ goli la kwanza.
Wanawasonga mbele tena, Steve Nyirenda anaotanguliza mpira kwake Mkacha Juma, mina ndani ile kwenye nafasi wao Muhimbili na kamba tena, mzani uko levo. Mkacha Juma anakwenda kuupasi mpira ndani ya kamba ule, yuko pale Bitesha,
Wanapongezana na kupeana mikono kwamba goli zuri, safari hii ikawa ni zamu yao. Mpira ambao ulipelekwa winga ya kulia dhidi ya Mkacha Juma yule akamimina, ikawapita walinzi wa KSIJ
Dakika ya 10 Mkacha Juma ana level scoreboard kwa kuwapatia Muhimbili goli la kusawazisha.
na kumkuta mshambuliaji katika nafasi nzuri. Alichokifanya tu ni kuudonyoa ule mpira na kuingiza kambani.
pasi ambayo alitoa Clarence Henrico, cheza na Hasani Maraza, umepokwa mali kule kule juu kwenda kupiga shuti kule sasa. Oh! Limefungwa bao la kideoni hapa, bao la kwenye TV. Alikwenda kunyosha mgule Bonny Kiverenge, mlinda mlango yuko hoi, ameruka karuka tena kama hadithi za sungura za kusema sizitaki mbichi hizi, na ikuta tu anageuka mpira umejaa na kukwamishwa kambani, wakipongezana kwa kazi nzuri, wala sio shida kwao.
Tazama hapo, mara baada ya kupoteza ule mpira, Bonny Kiverenge akafyatua kombora ambalo lilikwenda kushoto kwa goalkeeper, akaruka akasafiri, lakini akasema hiyo nauli haitoshi,